Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ya mwanadada Aaliyah aliyoweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Na kama tunavyojua popote ambapo Aaliyah au chochote ambacho Aaliyah anakiposti, basi maoni ya watu kumgusia pia Zuchu ni mengi sana. Kwa sababu watu wanaamini kuwa mtu ambaye anamsumbua Zuchu kichwa ni Aaliyah. 'Cause Aaliyah watu wanasema ndo mtu ambaye pia anatoka na Diamond Platnumz kwa mujibu wa Mange Kimambi. Kwamba bwana Aaliyah anatoka na Diamond Platnumz na Diamond pia kwa mujibu wa Mange Kimambi kuwa jamaa kashaongeaga kabisa wazi kuwa hawezi kumwacha mmojawapo. Yani hawezi kumwacha Aaliyah wala hawezi kumwacha Zuchu. Anasema kama ni kuwaoa, yeye ni mtoto wa Kiislamu, anaweka ndani wote, Aaliyah pamoja na Zuchu, kwa mujibu wa Mange Kimambi. Lakini jamani, so hapa Aaliyah bwana ameposti na huyu akaja akasema kwamba love you Mo. Akasema kwamba wanawake wote wa Bongo, yani wanaojiita mastaa, hakuna anayemzidi huyu dada kwa uzuri. Yani wanawake wote wa Bongo wanaojiita mastaa, hakuna anayemzidi huyu dada kwa uzuri. Do. Huyu hapa ameangalia vigezo gani jamani? Huyu akaja akasema kwa uzuri hujanizidi. Anasema huyo analilia chooni baada ya kuona video ya Simba kiimba usikimbilie mume utaukondesha moyo. Usijeitaka harusi kwa pupa. So kuna video ambayo Diamond Platnumz alikuwa kwenye ndege, watu wakasikia anaosikiliza huu wimbo, usikimbilie mume utaukondesha moyo, usijeitaka harusi kwa pupa, usijeitaka harusi utarudi na taraka, usikimbilie mume utaukondesha moyo. Ngoma ya kwake nani huyu? Nani mtu wa Tanga huyu? Sahau jina lake jamani, mambo ya zamani sana, wakongwa ukisikia ma legend. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani huyu akaja akasema pia kwamba hivi unajijua kuwa kama wewe waga ni mzungu kabisa. Yakasema kwamba karembo kangu na kupenda, bad girl Aaliyah. Yakasema pia kwamba da Mungu Aaliyah, kwamba Mungu alijua kukuumba so pretty. Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah wewe ni chombo bwana. Yakasema pia kwamba umejikrim mama. Yakasema pia kwamba mke ya haujui. Eti mke ya haujui. Yakaja akasema kwamba we ni mzungu au kwa sababu kwamba you guilty, bi mzuri mashallah mashallah, Allah msuhununu mchina. Yakasema pia kwamba this is Aaliyah. Yakasema pia kwamba mtu na nusu. Yakasema kwamba wow, huyu si wa dunia. Huyu si wa dunia hii. Anasema kwamba Alien please take me Aaliyah, most beautiful woman ever, take me Aaliyah. Yakasema pia kwamba mchina, kwa sababu kwamba we ni mzuri sana. Anasema kwamba yani we ni kama Mkorea, kwa sababu kwamba you are the vibe baby. You are the vibe baby. Kwa sababu kwamba au Aaliyah sio Mtanzania nini? Aaliyah mimi hapa bwana nakupenda bwana. Yakasema kwamba girlfriend hivi mnyamwezi sana. Girlfriend hivi mnyamwezi sana. Tupo na wewe mai wetu, karembo ketu, mwakilishi wa taifa na wasafi kwa uzuri. Anasema sura kwanza kalio majaliwa. Eti sura kwanza kalio majaliwa. Sasa kwamba ingekuwa hela ndo kila kitu, basi mwaka huu ningepamba hadi nimuoe. Ingekuwa hela ndio kila kitu, basi mwaka huu ningepamba hadi nimuoe. Alikuwa anaonyesha labda ningepambana mpaka nimuoe. Huyu akaja akasema ex. Yakasema kwamba Aaliyah, kwa sababu kwamba wow, nakupenda sana na kukubali sana na kuhitaji na kutafuta. Sasa kwamba I say she the gorgeous, sweet sweet. Huu mwaka Tukutanishe mimi na wewe, maana nakupendaga sana. So watu ni wengi, request ni nyingi, japo kwenye comment section, lakini watu wanajitungua hapa. Sawa na mwaka, mi naomba usiishe bila kukutana na wewe nini. Huyu akaja akasema kwamba kama msanii wa mbele vile aliyasema huna baya bwana, unatuwakilisha vyema wa bara. True beautiful woman. Kwa sababu kwamba roho yangu mia cutie Diamond Platnumz please. Mary Aaliyah anasema you are so beautiful. Yakasema kwamba she is so beauty. So this one is super califragilistic expialidocious. Jamani hiki ni nini hiki? Yakasema pia kwamba yani sijui nifanyeje nikimwona Aaliyah anampenda, kwamba nikimwona Aaliyah anampenda, Zuchu naye akiongea anampenda, sijui hata nifanye nini. Mnapenda wote mademu za watu bwana. Yakasema kwamba hivi nyie mna uhakika kweli Aaliyah ni mbongo? Yakaja akasema pia kwamba we bwana ni sio mbongo aisee. Kwa sababu kwamba wangu mimi hapa so beautiful damn it. Sasa pia kwamba hana lolote, kama mzuri aolewe. Eti hana lolote Aaliyah. Kama kweli yeye ni mzuri basi aolewe. Huyu akaja akasema pia kwamba Aaliyah you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba mrembo mashallah. Anasema kwamba anasemaje? Anasema we ni mzuri sana bwana. Aaliyah we ni mzuri. Anasema kwamba Aaliyah wetu unajua mpaka unajua tena wa kwangu mimi. Anasema kwamba the true first lady of Diamond Platnumz, the true first lady of Diamond Platnumz. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Aaliyah I love you so much. Huyu akaja akasema kwamba kuna mtu alisemaga vile ai, anasema we ni mzuri bwana, kukufikia atasubiri sana. Kuna mtu alisema kwamba kuna mtu alisemaje vile ai we ni mzuri bwana, kukufikia atasubiri sana. Na maana gani wewe? Sijamuelewa.